نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. إنه من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله تعالى، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أحبة في الله، أولا أوصيكم ونفسي بتقوى الله سبحانه وتعالى وطاعته، لأنه فاز المتقون. Ndugu zangu katika imani, awali ya yote ninakuhusieni, kadhalika naihusia nafsi yangu katika suala zima la kumcha Allah tabaraka wa taala. Enyi waja, tumcheni Allah mtukufu kwa kutenda yaliyo mazuri na kujiweka mbali na yote yaliyo mabaya. Ndugu zangu, hakika kumcha Allah tabaraka wa taala ni miongoni mwa njia zinazomsababisha mwana wa Adamu kuudiriki utukufu wa kweli utokao kwa Allah mtukufu katika maisha haya ya dunia, kadhalika kesho yaumul qiyama. Allah tabaraka wa taala yukhbiruna, Allah mtukufu anatuambia ndani ya kitabu chake kitukufu, inna lilmuttaqina mafaza, kwa hakika wacha Mungu wamefuzu, wamefuzu wacha Mungu katika maisha ya dunia, kadhalika kesho yaumul qiyama. Kwa duniani kuishi vile Allah anavyotaka, hali ya kuwa anawaridhia na kuwapenda, lakini kesho yaumul qiyama kuidiriki pepo ambayo Allah tabaraka wa taala ameiandaa kwa ajili yao. Ya Rabbi, tunakuomba utujalie kuishi maisha ya kicha Mungu yenye kuridhiwa na wewe, na utufishe tukiwa ni Waislamu, tukidiriki husnul khatima, na kesho ukatuweke pamoja na mtume wako Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Ndugu zangu, ama khutba yangu katika siku ya leo kwenu itakuwa ikikumbusha nafsi yangu kadhalika nafsi zenu an khuluqil ihtirami. Khutba inakumbusha kutokana na tabia ya kuheshimu. Limadha khutbati an hadhi? Kwa nini khutba yangu nimependelea kukumbusha kutokana na tabia ya kuheshimu? Ahibatun fillah, vipenzi wa Allah tabaraka wa taala. Tabia ya kuheshimu ni miongoni mwa tabia zinazotakikana zivaliwe katika nyoyo za Waislamu, kadhalika katika viwiliwili vyao, kwa sababu tabia hii ni sababu ya kuongoka maisha ya watu, ni sababu ya kutengemaa mahusiano ya watu. Wanadamu wanapoishi katika maisha ya kuheshimiana, kwa hakika hupendana. Wakipendana Watashirikiana na kuwa kitu kimoja, watakuwa wamemridhisha Mola wao. Allah huwabariki watu hawa, akiwabariki wataishi maisha salama, maisha yenye amani, maisha yenye furaha, maisha yenye kuwaijia riziki zao kutoka katika kila pembe ya dunia pasina ugumu wala uzito. Lakini tabia hii wakiishi watu hawawezi nufaika katika hii dunia tu, bali kesho yaumul qiyama Allah tabaraka wa taala huwaruzuku hawa janna, ambayo hakika ndiyo malengo na tageti kubwa ya kila yule aliyemwamini Allah subhanahu wa ta'ala. Dunia tunayoishi nayo leo, ndugu zangu, ni dunia ambayo ihtiramu baina nnasi, kuheshimiana kati ya watu ni jambo ambalo limekuwa ni adimu sana, ni jambo ambalo halipo katika vifua vya watu, halipo katika akili za watu, halifikiriki kabisa katika hisia za watu. Wanaishi watu kila mmoja akijiona yeye ndiyo yeye, mwenye haki ya kuheshimu haheshimu, mwenye haki ya kuheshimiwa haheshimiwi. Hii imekuwa ni sababu dunia leo watu wanaishi mzobe mzobe, wanaishi hovyo hovyo, haijulikani baba ameamkia wapi wala mtoto kaamkia wapi, haijulikani mama ameamkia wapi wala watoto wake wameamkia wapi. Kila mmoja ana 50 zake. Aweza toka mtoto ndani ya nyumba ambayo wamelala wazazi wake, wala asiwe na hamu wala umuhimu wa kuwajulia hali, akatoka na muda mwingine akasafiri kwenda mbali mno. Haya ni maisha ya kawaida katika jamii ya Waislamu leo, na sisi tunaongea, tunakumbusha tabia ya kuheshimu kwa Waislamu, hatukumbushi tabia ya kuheshimu kwa wasiokuwa Waislamu. Akiwa mtu ameshindwa muheshimu Mola wake, akaabudu sanamu kinyume na Allah tabaraka wa taala, bali akajalia kuwa Mola ana mtoto, akajalia Mola katika nafsi tatu. Akiweza mtu mvunjia adabu kiasi hiki Mola wake, mtu huyu ashindwi wavunjia adabu wanadamu wenzi wake. Kwa hivyo nasaha na uzindushi wetu unawahusu waliomwamini Allah tabaraka wa taala. Ikiwa ni kheri wale ambao hawajamwamini Allah tabaraka wa taala, Allah akiangazia hidaya kupitia ukumbusho huu katika vifua vyao, fabiha wa ni'ma, bali tunawaombea kwanza waingie katika Uislamu. Ndugu zangu, tabia ya heshima, tabia ya kuheshimu ni miongoni mwa tabia ambazo walizivaa Waislamu wa mwanzo walioishi kabla yetu, Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wasallama, kadhalika masahaba zake, bali wao kwa wao na hata waliofuatia baada yao, maisha yao yalijaa kuheshimiana, ikawa ni sababu ya Allah tabaraka wa taala kuwaahidi pepo wakiwa wanaishi kwenye hii dunia. Kuna watu wamebashiriwa pepo wakitembea kwa miguu miwili juu ya mgongo huu wa dunia. Ni kwa nini wakati wao ni wanadamu kama sisi? Kitu gani kikubwa walichokifanya ikawa sababu kwa wao ya kuahidiwa pepo wakitembea duniani? Mimi na wewe tunajuhudika kwa juhudi kubwa, wala hatujajua hatima yetu kwa Allah tabaraka wa taala. Sababu kubwa ni kuyashika mafunzo ya Allah tabaraka wa taala. Sababu kubwa ni kuwa tayari kuufuata Uislamu na kujisalimisha ndani ya Uislamu. Uislamu ukisoma Qur'ani umepangilia heshima kwa wanadamu zinakaa katika madaraja gani? Nambari moja, mwenye haki ya kuheshimiwa ni Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Ndugu zangu, huyu ni kiumbe wa pekee katika viumbe aliyepata waumba Allah tabaraka wa taala kutoka Nabii Allahi Adam alayhi salatu wassalam ila an taquma saa. Hakuna mwanadamu aliye mwema na bora kuliko Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Ametumwa na Allah kwetu. Allah aliwaambia masahaba zake, aliwaambia Waislamu wa mwanzo, wanafunzi wake, wamuheshimu. Hakuwaambia wao tu, Lakini pia ametuambia sisi, ukiisoma Qur'ani Allah mtukufu katika Suratul Hujurati aya ya kwanza mpaka ya 4, Allah mtukufu anasema ya ayyuhalladhina amanu, enyi ambao mmeamini, enyi ambao mmeikiri imani, mmemkubali Allah tabaraka wa taala, la tuqaddimu baina yaday Allahi wa rasuli, msitangulie mbele ya Allah tabaraka wa taala wala mbele ya mtume wake Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wasallama. Ni vipi tusimtangulie Allah mtukufu? Ni vipi tusimtangulie mtume wake Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wasallama? Ikiwa we ni Muislamu umejisalimisha kwa Allah tabaraka wa taala, unaishi katika hii dunia, Qur'ani ikiwa mbele yako inakuamrisha na kukukataza, haitakikani kabisa kutanguliza fikra, mawazo, maamuzi ya akili yako mbele ya maamrisho ya Allah tabaraka wa taala. Alichokisema Allah mtukufu, hata kama hakikubaliki na akili yako, ni lazima ujisalimishe kwenye aya. Huo ndio Uislamu. Wangapi katika Waislamu wanaosema wamemwamini Allah tabaraka wa taala, wamejisalimisha kwa Allah mtukufu, ambao wamekosa adabu ya kumtangulia Allah tabaraka wa taala? Wanaishi wana Qur'ani inawaamrisha na kuwakataza, lakini bado mawazo ya akili zao, matamanio ya nafsi zao, yale ambayo wanayahisi kuwa ni sahihi, wakayafuata na wakaacha kufuata uongofu wa Allah tabaraka wa taala. Tunaishi kwa kufuata matamanio. Inawezekana ukajua hii ni haramu na wala hutaki iacha, maana akili yako imekataa kuiacha, matamanio ya nafsi yako yamekataa kuacha. Ni kumtangulia Allah tabaraka wa taala. Ni ukosefu mkubwa wa mwanadamu aliyeumbwa na Allah tabaraka wa taala mbele ya Mola wake. Allah mtukufu anasema, enyi ambao mmeamini, ikiwa kweli mmemwamini Allah tabaraka wa taala, la tuqaddimu baina yaday Llahi wa rasuli, msimtangulie Allah tabaraka wa taala wala msimtangulie mtume wake Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Mtume Muhammad ametumwa na Allah mtukufu kwetu kuja ibainisha Qur'ani. Mwenyewe Allah anasema litubayina linnasi ma nuzila ilayhim. Ametumwa na Allah tabaraka wa taala kwa lengo la kuwabainishia watu, kuwawekea wazi watu yale yaliyoteremshwa kwao. Huyu ni mja ambaye hakuna anachokisema wala anachokifanya katika maelekezo ya dini ikawa ni kwa akili yake, ikawa ni kwa matamanio ya nafsi yake. Wama yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam hakuna anachokisema kwa matamanio ya nafsi yake, bali kila anachokisema ni wahi utokao kwa Allah tabaraka wa taala. Mara ngapi maisha yetu yameshindwa kufuata mwenendo wa Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wasallam? Uwazi unaishi na sisi. Tuna mafunzo ya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya wazi yanaishi na sisi, lakini hatujakuwa na adabu ya kumfuata Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Tunamtangulia kwa kufuata matamanio ya nafsi zetu. Ali ibn Abi Talib, radhi za Allah tabaraka wa taala ziwe pamoja naye, anasema lau kana dinu birrai, dini hii ya Uislamu ingelikuwa mja anayeifuata anaweza iendeshe ipeleka kwa akili zake, kwa matamanio ya nafsi yake, si kwa dalili ya Qur'ani wala hadithi za Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kwa akili yangu mimi Ali ibn Abi Talib, ilikuwa bora sana kufuta hofu juu chini yake, sehemu ya kukanyagia ni bora kuliko kufuta juu yake. Lakini Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam ametufundisha sisi kufuta juu na wala si kufuta chini. Waislamu wanatakiwa wampende Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, wamtii Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wasallam, wamtukuze Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Na haya ayasema Allah mtukufu akiendelea katika suratu Al-Hujurat, Allah anasema Ya ayuha alladhina amanu la tarfa'u aswatakum fawqa sauti nabii, enyi ambao mmeamini, msinyanyue sauti zenu mbele ya sauti ya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, msipayuke ovyo, msiongee maneno yenu mbele ya Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Allah mtukufu anawaambia wala tajharu lahu bilqawli, wala msidhihirishe mbele yake kauli zenu, maneno yenu, kajahri ba'dhikum li ba'dhin, kama ambavyo mnanyenyua maneno kwa baadhi yenu miongoni mwenu. Vile mtu anavyoweza sema na mwenzake, ikawa hivyo anaweza sema mbele ya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Na haya leo yanatendeka katika namna mbaya mno ya kuvunja adabu kwa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Hata wale ambao Allah amewajalia kufika mbele ya kaburi la Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, wakifanya ziara katika msikiti wake ulioko Madinatul Munawwara, utaona watu wanapita wakiwa wananyenyua masauti hali ya kuwa kana kwamba wako masokoni, na kumbe mbele yao amelala mtu bora kuliko wote ambaye wanaamrishwa na Allah tabaraka wa taala kukhafifisha sauti zao mbele yake. Ikiwa haya ayafanya mtu aliye mbele ya kaburi ya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, fama balu, habari kwangu mimi na wewe tulio mbali ikoje? Unawezaje zuia sauti yako mbele ya sauti ya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam? Waweza mtu msomea hadithi ya Mtume, maneno ya Mtume, na wala asiyajali, asiyeheshimu, asiyethamini. Lakini Allah tabaraka wa taala anasema an tahbata amalukum wa antum la tash'urun, mtayafanya hayo ya kumvunjia adabu yeye, ikawa sababu ya kuharibika matendo yenu mazuri mlioyafanya, hali ya kuwa ninyi wala hamtambui. Akasema Allah katika Suratul Fath 8 mpaka 9, Allah anasema inna arsalnaka shahidan wa mubashiran wa nadhira, hakika sisi tumekutuma wewe Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallama kwa umma huu ili uwe shahidi kwao, uwe mbashiri kwao, uambie mkifanya hivi mtaenda peponi na mkifanya hivi mtaenda motoni, na yaumul qiyama utatoa ushahidi ya kwamba ulifikisha kwao. Wajibu wetu sisi kwa mtu huyu aliyetumwa na Allah kuja tubashiria na kutuonya ni nini? Allah anasema litu'minu billahi wa rasuli, ametumwa na Allah tabaraka wa taala kwetu ili sisi iwe sababu ya kumwamini Allah mtukufu na kumwamini yeye Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kumwamini peke yake ya Allah, kumwamini peke yake Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wasallam, la. Anasema Allah mtukufu, watuaziruhu watuwaqiruhu. Kumwamini tu haitoshi, ni lazima mumsaidie katika mazito anayoyapitia, katika harakati za kueneza dini. Mvumilie mateso mtakayokumbana nayo, lakini mumuadhimishe, mumtukuze, mtukuzeni Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wasallam, maana ni kiumbe bora kuliko viumbe wote. Na masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallama hakikatan, kwa hakika walimuadhimisha Mtume kwa kiasi kikubwa. Kuna ambao hawakutamani kubaki pembeni ya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, muda wote wako na Mtume. Kuna wengine Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam akichoka amekaa anasinzia, jasho linamtoka, hawatamani jasho lake lidondoke chini, wanakinga wanapakaa katika miili yao. Kuna ambao Mtume alichoka sallallahu alaihi wa alihi wasallam akajilaza, ikawa mapaja yao ni mto katika kichwa chake, wakagongwa na nyoka, wala maumivu ya kugongwa na nyoka yasiwashughulishe kiasi wanaona ikiwa mtu atajitikisa atamwamsha Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kinakuja mzindusha Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam kuyajua maumivu ya huyu ni baada ya kuhisi macho ya mtu huyu yanatoa machozi, yanadondoka juu ya mashavu yake, ndio anastuka. Nini? Anamwambia ludightu ya Rasulullah, nimegongwa na nyoka ewe Mtume wa Allah. Abu Bakar Siddiqi.
Tazama mwanadamu aliyenyanyuliwa hadhi, ni kiumbe bora nambari moja katika umma huu baada ya Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Katika waliobashiriwa 10 kwa pamoja, yeye ni wa kwanza, lakini anaona ni tabu kujitikisa, anaona ni shida kujitikisa, atamwamsha mbora wa viumbe. Namna gani watu walivyomuadhimisha Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Waambie Waislamu wa leo, waambie vijana wa leo, kiambie kizazi cha leo, mtu huyu anasema hivi, anasema vile, kama wako tayari kumuadhimisha kwa kumtii, kwa kumfuata na kutekeleza maagizo yake. Mara ngapi Waislamu wanaambiwa kubeti ni haramu, kamari ni haramu. Akitoka msikitini kasikia, anaenda kuvaa nguo inayotangaza kamari. Mara ngapi vijana wanaambiwa viduku, mapanki kwenye Uislamu. Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam si ameyakataza, ameyaharamisha, ameyakemea, bali alighadhibika alipomwona kijana amenyolewa na wazazi wake panki. Vijana maneno yanaingia huku yanatokea huku, hawana habari. Dunia ya leo aweza kuwepo mtu anamtusi Mtume, anamvunjia adabu Mtume, na yeye anajisema ni Muislamu na wala asishughulike kusema lolote lile. Haya ni maisha ya kawaida ya watu leo. Lakini waliomwamini Allah tabaraka wa taala, mtu nambari moja kwenye hii dunia ambao wana uwajibu wa kumheshimu, kumuadhimisha, kumtukuza, kumsaidia ni Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Adhimuhu, muadhimisheni na mtukuzeni na mumuheshimu kwa kuhakikisha mnaishi mkifuata mafundisho yake. Ama mtu wa pili anayestahiki heshimiwa na wanadamu katika hii dunia ni ihtiramu alwalidain, kuwaheshimu wazazi wawili, baba na mama, ambao kwa sababu ya kukutana kwao imekuwa ni sababu ya wewe na mimi kuwepo kwenye hii dunia. Bali si baba na mama peke yao, ndugu wote ambao wanamfuatia baba, baba mdogo, baba mkubwa, shangazi, babu, bibi, binamu wa baba, mama mdogo, mama mkubwa, bibi, shangazi, mjomba, binamu wa mama, hawa wote wana haki ya kuheshimiwa na mtoto kama anavyoweza waheshimu wazazi wake wawili. Haya maneno ndugu zangu si maneno ya kibinadamu, ni maneno ya Allah tabaraka wa taala mwenyewe. Allah anasema katika Suratul Al-Isra 23-24, Allah mtukufu anasema waqadha rabbuka alla ta'budu illa iyyahu wa bil walidaini ihsana. Ewe mwanadamu uliyeghafilika, uliyelala katika kiza cha kutoheshimu na kuthamini wazazi wako, tambua na elewa, ikiwa umemkubali Allah tabaraka wa taala, umemwamini Allah kwenye Uislamu huu, Allah anasema waqadha rabbuka alla ta'budu illa iyyahu wa bil walidaini ihsana. Amehukumu Mola wako mwanadamu, usiabudu yeyote kwenye hii dunia, usiombe yeyote kwenye hii dunia, usitegemee yeyote kwenye hii dunia isipokuwa yeye Allah mtukufu peke yake. Ukiweza, ukimudu kumwabudu Allah mmoja, kumtegemea Allah mmoja, kumwomba Allah mmoja, basi namshirikisha na chochote. Jambo la pili, Allah anakurudisha anakwambia wabil walidaini ihsana, na wazazi wawili watendee wema. Baba na mama yako ishi nao kwa wema. Allah tabaraka wa taala anaendelea kusema imma yablughanna indaka alkibar ahaduhuma au kilahuma, ima mmoja wao amefikia utu uzima na we unaye, au wote wawili wamefikia utu uzima. Na mwanadamu inatambulika, inajulikana mwanadamu kila anavyokuwa, kila anavyouvaa utu uzima, akili zake zinarudi kwenye utoto. Waman nuammiruhu nunakisu fil khalqi, Kila mwanadamu tunavyozidi mpa umri mkubwa, tunampunguza katika nguvu za maumbile yake. Kumbukumbu zinapotea, anakuwa na tabia za usumbufu kama alivyokuwa mtoto mdogo. Waweza mwambia baba usifanye hivi na wala asiache. Ni utu uzima, ni sunna ya maumbile ambayo Allah tabaraka wa taala ameisema. Allah mtukufu anamwambia mwanadamu, anakwambia wewe ambaye Allah amekujalia uko na baba yako na mama yako, au unaye mmoja kati ya hao wawili, hata kama wamekufa wako kaburini. Allah mtukufu anasema imma yablughanna indaka alkibara ahaduhuma au kilahuma, ima mmoja kati yao amefikia ukubwa yuko na wewe, au wote wawili, fala taqul lahuma uffin, usithubutu hata siku moja, si kwa makusudi, hata kwa bahati mbaya, kusema mbele ya baba yako ya mama yako a. Fala taqul lahuma uffin, usithubutu kusema a. Umeshazidi baba na wewe, umeshazidi mama na wewe, ushantuma nimekwenda, nimekwenda, nimechoka. Usithubutu, usithubutu. Allah tabaraka wa taala anaendelea sema, wala tanharhuma, na wala usiwakemee, usiwatamkie kauli za kuwakemea, kauli za kuwazodoa. Waqul lahuma qawlan karima, lakini ongea nao maneno yaliyo mazuri, maneno yaliyo matamu, maneno yenye heshima, yenye kujali na kuthamini. Anaendelea sema Allah mtukufu, wakhfidh lahuma janaha dhulli min arrahma, naegemeza, funika juu yao mbawa ya huruma. Funika katika maisha ya wazazi wako wawili mbawa ya huruma, ivae huruma kuwaonea huruma wazazi wako. Mtoto mwema anayejitambua na kujielewa ni yule ambaye hali mpaka wazazi wake wale, havai mpaka wazazi wake wavae, hawezi jitibu mpaka awatibu wazazi wake, halali mpaka walale wazazi wake. Hana anachokifanya cha manufaa kwenye hii dunia ila kwanza wafanye hicho wazazi wake. Wako wapi watoto hawa leo? Kiko wapi kizazi hiki leo? Ikishakuwa mvua zinanyesha na mazao watu hawana na njaa bado ipo, mvua inapokuja tunategemea mazao yawepo, na si yawepo mazao bali yashuke thamani. Lakini mvua zinanyesha na mazao yanapanda thamani, gharama za maisha zinakuwa juu. Sababu kubwa ni kuondoka baraka kwenye maisha ya watu. Miongoni mwa matendo yanayoondosha baraka kwenye maisha ya watu ni uovu, ni ukosefu wa adabu wa watoto kwa wazazi wao. Wangapi leo ndugu zangu wanaolala kwenye majumba mazuri na wazazi wao wanakesha kwenye nyumba zinazovuja afadhali ya mwembe? Wangapi? Wangapi? Wangapi leo watoto wanaovaa mavazi mazuri wazazi wao wameweka viraka mpaka 20 kwenye suruali na kanzu zao, kwenye magauni yao? Wangapi leo kwenye watoto wanaotumia simu nzuri za thamani wazazi wao hata kiswaswadu tu hawana? Wangapi? Wangapi leo kwenye watoto ambao wanatibiwa kwenye mahospitali mazuri wazazi wao pesa ya kwenda tibiwa zahanati hawana? Haya ni maisha ya kawaida ya watoto wengi wa leo. Unafikiria mtoto ambaye ametokana na wazazi wawili, baba na mama, amekosa adabu kwao, amekosa heshima kwao, anaweza waheshimu wadogo wa baba yake, wakubwa wa baba yake, dada wa mama yake, wadogo wa mama yake, au wajomba zake, kwa maana ya kaka za mama yake? Dunia hii tunaishi leo ni utawala ambao hata tujui kuwa ni utawala wa aina gani. Hajulikani mdogo wala mkubwa, mzazi wala aliyezaliwa hajulikani. Halafu tunabaki tunalaumu tu kwamba serikali, serikali, serikali. Wama asabakum min musiba fabima kasabati aidikum wa yafu an kathir. Yatazame matendo yako, heshima yako kwa wazazi wako, ikiwa imesimama barabara, Allah hajakupa kula, hajakupa kuvaa, hapo anza laumu. Lakini usilaumu wakati una adabu kwa wazazi wako. Baraka ya maisha yako inapatikana wapi? Ndugu zangu katika imani, Allah tabaraka wa taala anaendelea sema, wakhfidh lahuma janaha dhulli min arrahma wa qul rabbi irhamhuma kama rabbayani saghira. Nasema mwambie Allah tabaraka wa taala, ewe Allah, waonee huruma wazazi wangu hawa katika maisha yao ya uzee au utu uzima, walee, walinde, watazame katika mtazamo ulio bora kama ambavyo wao walinilea mimi nilipokuwa mdogo. Wako wapi watoto leo ambao wana haya? Mama Aisha, radhi za Allah tabaraka wa taala, anamweleza sahaba mmoja tu katika masahaba watukufu wa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam dhidi ya masahaba wengi waliokuwa na adabu na wazazi wao. Mama Aisha anasema tukitafuta masahaba waliokuwa na heshima kwa wazazi wao, miongoni mwa tunaowakuta wapo katika kilele cha juu kuwaheshimu wazazi wao, hakuna kama Uthman ibn Affan, radhi za Allah tabaraka wa taala ziwe pamoja naye. Uthman ibn Affan anasema ma qadartu ataamalu wajha ummi mundhu aslamtu, sijawahi weza nyenyua uso wangu mimi tazama uso wa mama yangu tangu niliposilimu mpaka alipoondoka duniani mama yangu. Ilikuwa mama akiwa mbele yangu mimi, uso wangu unatazama chini kwa namna ya vile ninavyomheshimu mama yangu. Tazama mwanadamu hajaweza kwa miaka chungu nzima utazama uso wa mama yake moja kwa moja kwa heshima, kwa namna ya anavyomuadhimisha mama yake. Mimi na wewe tukoje kwa mama zetu? Tukoje kwa wazazi wetu? Ewe Allah, tustiri, tuongoze na tusamehe tulipoteleza. Wewe Allah ni mwingi wa kuonea huruma waja wako. Ziwe ni mvua zenye kheri na jua linalowaka kwetu liwe ni jua lenye kheri. Bariki mazao yanayotoka katika mashamba yetu yawe ni mazao yenye baraka, na sisi yatuwezeshe kupata chakula cha kututosha kwa mwaka mzima. Ewe Allah, jalia maelewano baina yetu. Kama kuna mtu amegombana na mwingine, ya Rabbi suluhisha baina yao. Kila ambaye anahisi kuwa aweza kuwa juu ya mwenzake awe chini kwa lengo la kutafuta radhi zako. Ewe Allah, tunakuomba umlinde na umbariki rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Daktari mama yetu Samia Suluhu Hassan. Ya Rabbi, muwezeshe rais huyu maono mema kwa Watanzania, mjalie awe ni mwenye kuwatendea Watanzania yale yenye kheri na wao, na mwepushe asiwatendee Watanzania yenye shari na wao. Ya Rabbi, mjalie huyu mama awe ni mwenye maono ya kuhakikisha anaboresha barabara wanazopita Watanzania, anaboresha miundombinu wanayoitumia Watanzania, awe ni chachu ya kuwaletea maji Watanzania, awe ni chachu ya kuwapa umeme wa uhakika wa Tanzania, awe ni chachu ya kushusha gharama za maisha kwa Watanzania. Ya Rabbi, wajalie wasaidizi wake, makamu wa rais, waziri mkuu, mawaziri, wakuu wa mikoa, wakuu wa wilaya, wakurugenzi, madedi, wenye viti wa vijiji na vitongoji, wawezeshe watende maono alionayo mama huyu. Pasina kusahau, ya Rabbi, muwezeshe kadhalika rais wa serikali ya mapinduzi ya Zanzibar Dr. Hussein Ali Mwinyi, awatendee wa Tanzania yenye kheri na awatendee wa Zanzibari yenye kheri na wao, na asiwatendee wa Zanzibari yenye shari na wao. Muwezeshe na mkinge na kila shari, muepushe na kila uovu, bali Allah tunakuomba uilinde mipaka ya nchi yetu ya Tanzania, na kila mwenye nia mbaya mrejeshe mipakani. Endelea kumimina amani katika maisha ya Watanzania, maelewano katika maisha ya Watanzania, upendo katika maisha ya Watanzania. Wawe ni wenye kujali baina yao na kuthaminiana. Wakubwa wawaheshimu, wawaonee huruma wadogo, na wadogo wawaheshimu wakubwa. Ewe Allah, jalia Watanzania wawe ni wenye kubarikiwa kwa kila hali, lakini Waislamu na wanadamu wote duniani. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. وارض اللهم عن الخلفاء الأربع، خصوصا أبي بكر الصديق وعمر الفاروق وعثمان بن عفان وعلي بن أبي طالب وعن البقية أصحاب رسول الله محمد صلى الله عليه وآله وسلم. ربنا أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. اللهم سهل لنا مما نريد ونجنا مما نخاف بفضلك يا لطيف. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم. ربنا لا تدع لنا في مسجدنا هذا ذنبا إلا غفرته، ولا هما إلا فرجته، ولا مريضا إلا شفيته، ولا مريضا يشفي إلا شفيته، ولا الحاجة من حوائج الدنيا إلا قضيتها يا رب العالمين. اللهم فكن لنا ناصرا ومعينا، اللهم فكن لنا ناصرا ومعينا. اللهم انصرنا عن أعين الناس وعن القوم الحاسدين وعن القوم الفاتنين وعن القوم الساحرين برحمتك يا عزيز يا غفار. اللهم اغفر لأهل القبور من المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات برحمتك يا أرحم الراحمين. وصل اللهم على محمد وعلى آله وصحبه وسلم، وقوموا إلى صلاتكم يرحمكم الله.